Niliamua nikule pesa zangu za umalaya vile walivyosema. Ndio hizo nimejenga, naishi ndani ya nyumba ya umalaya. Nimezaa mtoto wa umalaya, navaa nguo za umalaya. Mimi mwenyewe ndio huyu. Ndio naona hata TikTok sahii imenichokesha. Eti sahii watu wanaendelea kunitext kuniuliza eti sijui akaunti yangu sijui nini. Mimi sitaki hata waniongereshe, wasiniletee ujinga. Niliunfollow wote, lakini ni vile tu wameshindwa kuelewa, lakini hawajui mimi akili yangu ikichoka imechoka. Na niliambia watu na unfollow kila mtu, watu wanapaki ni wa family, eh? Wale wananihusu, wale wanajua hata siku yenye ninaweza kufa. Mom is calling. Mom. How are you? I'm fine. Bwana asifiwe. Eh, mimi naona watu wamekufa ugai, wamekufa Nairobi, wamekunywa matia gasi, wamelipuriwa walipuliwa. Wajue Yesu ndiye atapeana maisha, waachane na maisha ya Ruto. Hmm? Eh, sisi tumejifungia milango jana, tukashinda kwa nyumba, leo ndio tumefungua milango kutoka juzi ndani kwa ndani. Sasa ndio nilikuja nikapata zile connection za immigration. Ndugu yangu alikuwa ameniambia nirudi kwa yule mwanamke mwenye nimpatia akamfunga harusi na ndiye alitufunga juu unajua wale watu wa serikali wanakuanga na advocates wenye wanaaminika. So hivyo ndio tumeshindia leo kupangana hivyo. Nikamwambia unajua wewe ni kama mamangu, ulinifunga hii harusi, nimepitia shida nyingi, nimeingia kwa madepression. Eti sasa ya nini? Hata nilionanga Facebook, nikamwambia watu wa familia walikuwa wanataka kuniua. Nasema nakula pesa ya mzungu peke yangu. Eti sasa sina wao watafute, naambia ndio maana nilikuwa nawatukana na wao watafute, waachane na maisha yangu. Lakini saa hii nimetulia. So yeye ndiye nilimwambia nifanyie hizo shughuli, anasema kama miaka 2 hivi walikuwa wapeani. Nikamwambia saa hii Ruto anabadilisha visheria, wakati ile ameweka ile sheria ni mtu ateka advantage aipate imsaidie kabla tena abadilishe nyingine. So nikamweleza nilikuwa immigration na vile nilipata, ndio sasa akatumia hiyo information akaulizia, akaniambia ashapata mtu mwenye anaweza fanya hiyo kazi. So akaniambia kama yule, lakini nikamwambia nipunguzie kidogo. Akaniambia ni sawa, atanieleza. Sasa saa hii ndio tumemaliza saa hii jioni, ndio akaniambia sasa wamesimamilia 150,000 na akaniambia ninafaa niilipe mara mbili, kwa hivyo nafaa nitoe nusu, deposit waanzane na hiyo kazi, ikiisha nipeane ndio nipewe. Lakini sasa through her. Eh, sasa sasa itakuwa mpaka kifo kitutenganishe. Hakuna kwenda kutafuta mihuri saa yote. Mm. Ndivyo nimeona hivyo, lakini sasa ujue ile deni yenye nililipa niliingia last month, itabidi nilipe hiyo interest ya huu mwezi alafu niikope tena, ndio sasa nipeane kwenda huko tena next month nicheze game hiyo hiyo, ndio nikomboe. Nikishakomboa makaratasi ya huyu Sasa nibaki kuendelea kucheza game ya kufanya kulipa zile deni zangu za kawaida. Eh, mtu huwa unashikikanga hivi, lakini watu wakikuona huko nje wanakuona kama kamilioni ya fulani kachoyo. Mm. Ah, lakini mi situation yenye iko ndani na hata nikitaka gari, mi nitataka gari ya kununua ikuwe yangu kabisa, lakini nikuwe niko na pesa. Mm. Lakini unajua wewe ni mwanabiashara, labda utaifanyia biashara. Mm. Amepeleka? Eh. We. Anyway, hizo zote naona ni challenges watu wanapitia, sio sisi peke yetu tuko ndani ya challenges. Eh, hizo nyumba tunaishi ndani nyumba zenye tumejenga na maloni. Eh, sio eti tuko na cash. Unajua ukiona mtu ameinvest si eti ako na cash, eti yeye ni milionea pesa ziko kwa benki. Ah ah. Eh, watu wenye hawajaingia kwa industry ya development huwa wanaona mtu ako navyo, but wakiingia ndio naambiwa, yani ukishavaa ile kiatu mwenzako anafahamu, ukishachota maji yako sasa ndio utajua umuhimu wake, sababu kama ni maji ya wengine utakuwa unaona tu unaharibu kuwa sasa huyu ako nayo mingi, wewe unafikiria ni mingi, lakini haujui ile madeni anaogelea ndani na zile faida analipia ndiye apate kila anapata. Unaona? Ndio naona mtu akiwa anaharibu pesa, ile siku anaanza kupata pesa yake, anakuwa mgumu na anakuwa mchungu na mkali. Hmm? Na ukiingia na ya wengine vile ulikuwa unachezea, sasa hapo mtakosana, hatataka kusikia hiyo. Unaona? Ndio naona hata watoto tunawazaa, tunawalea, ni tuwafunze wajue kila jambo tunalolipitia ili wasione ni rahisi. Juu mimi vile nilipitia, babangu anachukua maroni, anachukua maroni. So hata kama niko katika hii maisha nilikuwa namwambia baba, huenda ikawa hii ni laana za ukoo wewe. Umesomea maroni zako, umelipa maroni zako ukifanya kazi, alafu mimi huyu ili nitake nifanye kitu ni lazima roni. Eh? Ndio inafikanga mahali ukisafundishika hivyo unaanza kuambia Mungu, hizi vitu napitia sitaki tena watoto wangu wapitie. Mm. So hatutaki maisha ya kupambana, tunapambana tu hivyo, tutafanyaje sasa? Mm. Mungu anatupa nguvu za ajabu. Badala ya kulia tunapata tuna smile kwa sababu tuko na hakika kuwa hatatenda. Mm. Unajua ni sawa, ni shule ya kupitia, ni mapito, unaona? Lakini pia ukiwatenga hawatakupatia amani ya kupumzika. Waachie hiyo chansi waharibu wenyewe. Kama mimi wale wangu si waliharibu wenyewe, wana nini ya kunilaumu? Kwani ilikuwa tumeumbwa kama matwins wenye wameshikana kuwa tutakufa pamoja? Ndio maana niliwaekea TikTok juzi nikawaambia nguo nilikuwa nafaa utotoni na viatu vya utotoni, nilipokuwa mkubwa niliacha nikafaa saisi yangu. Sasa kiatu yenye hakikutoshi we mwenyewe ndio unajua kuwa hakikutoshi. Kwa hivyo mimi Kama urafiki wenu sahii nimegrow nimeupita, hata marafiki wa utotoni pia siishi na wao, pia nao niliwaacha. Sasa hata nyinyi ninawaacha kwa sababu siwafai tena. Hmm? Ni wapi kuliandikwa eti mpaka ukufe na mtu hamkusaliwa na yeye, mlikutana hii diani. Vile tulikutana tutaachania hii diani na hivyo ndio tumeachana. Sasa shida iko wapi? Watu washinde kunitafuta kwa WhatsApp kunitext na waburutiki naangalia hivi na nyamaza. Siwajibu. Hata kimya pia ni jibu. So hivyo ndio tumeenda. Kwa sasa hii niko peke yangu na Mungu na mtumishi wangu kama wewe mwenye unanijulia hali. Anajua mwenye ana mzungu anapitia nini. Yeye pia ajifunze kuitisha Mungu vyake, asilaumu watu ajui wanapitia nini na wasemi. Si basi yeye anajua wasungu hawa hawana pesa. Kama wangekuwa na pesa tungekuwa tunaingia kwa hizo roni. Pesa zao ni kidogo, ni zile tu utumie akili, ucheze hiyo chama, ufanye nini, ufanye jambo eh? So usilaumu mzungu kama ulimsaidia kufanya kazi huko kwa akianza kukuambia mateso yake pia huenda ikaa hata wewe utaona hujapitia hayo. Mm. Kila umepata jifunze kushukuru, ambia Mungu akufundishe vile utakitumika, umultiply kama ile talent watu walikuwa wanaambiwa umepewa moja, ongeza sikue mbili. Eh, wacha kulaumu, usiishi na roho ya kunung'unika saa yote. Tafuta nafasi sababu ya kushukuru pia. Mm. Hii afya tunayo itatupatia chance ya kupata kile kenye hatuna saa hii. Na kile hatukupata leo, kesho tutapata, na kile kenye hatukupata jana, Mungu ametuachia nafasi ya uhai, tutapata tu. Sasa na kitambo wajifunze, watakuwa wameyapitia hivyo. Juu hiyo mapito ndio inafanya tukue strong. Mm. Mm. Hivyo hakuna njia nyingine. Hata huku hey, tunavaa masweta, tunavaa masocks, tunajifunika maduvet. Ah, ah, niko tu kwa najadiliana na kazini yangu mwenye ameenda Amerika kaka anataka akija anunue shamba huku. Sasa ndio ninamwambia huku ukija ni ukuwe ngangari, utaitwa chizi kama hujui kupambana na watu wa familia. Mi usije ukanihusisha na mambo ya ukoo. Ukoo niliuaga 2023 ndio ikawa namueleza vile maneno yalikuwa magumu kwa maisha yangu. Watu wanakuandama, wanakwambia unakula pesa za mzungu peke yako, ile hali wewe yale unapitia hawajui, ni kama hii tunaongelea tu. So namwambia vita vya familia ni ngumu, alafu Mungu ndiye anafanya mtu amiliki kitu. Kama Mungu hajaruhusu, familia yangu wote wako hapa, hakuna mtu anakaa sehemu hapa juu ni Mungu hajaruhusu eh? Si rahisi kama Mungu hajasema ndio, yes. Ndio namwambia saa hii ni Mungu, weke Mungu mbele kwa kila jambo. Mi nikiambia watu kuwa nina Mungu, huwa wananiita mwenda wazimu, nawaambia ni sawa, niachie huyo Mungu na mwenda wazimu wangu. Na eti oh, unaongelesha watu hivyo na umeokoka, naambia eh, nimeokoka 80% 20% security yangu nitakuswaga, nikuoshe, nikunyeshee kama mvua, nikusukume huko uende huko kama umesombwa na maji, halafu nirudi tena kupaki na Mungu wangu. Wewe utakuwa ushaniondokea. Mungu naambia Mungu ndiye ana kitabu na kalamu ya kuandika makosa ya mtu. Ile siku anakuja ndiye atafanya kazi yake. Nyinyi mnaanza kufanya kazi ya Mungu hapa kunihukumu hukumu ya kazi gani? Kaa kando. Ha? Ah, ni TV. Mm. Imagine ni hivyo, Mungu atatenda tu tunapomwachia nafasi mm. Anatenda.
Hakuna mtu kwa Biblia, hata viongozi makina Moses waligonga mwamba mara mbili, itakuwa ni mimi? Hata kama nikikasirika niviatuke kwenda huko, si Moses bado alikuwa wa Mungu? Eh. Eh, sisi wenye tunafuata Mungu bado tuna hasira zetu, watu wache tu hivyo hivyo. Eh, wachie Mungu kazi yake, sababu sisi ni mizigo yake, hata tusumbua. Wakianza kutuotesha vidole, wao si Mungu. Waachie Mungu kazi yake. Eh. Unapata vidole vya miguu ni baridi kama pua ya umbwa na mikono nayo hivyo hivyo, eh? Kitu kilichoko ni kukunywa maji moto hivyo tu, kidogo kidogo maji moto. Juu hata ile homa ilinirudia mpaka ikanipambua mdomo. Mm, mm. Sasa hii sasa niko yani nimekuwa released, lakini hizi siku 3 hapa nyuma ilikuwa ni giza, kichwa, kisunzi, kuchichimua. Na unajua inaenda ikisunguka, iishi, inaenda ipite kwingine irudi. Mm. Eh, eh. Mm, mm. Eh, mtu unaweza kaa, hiyo si mchezo. Mm. Alafu inaweka ile vidonda vya koo pia na masikio. Eh, alafu na baridi tena. Mm. Mm, hiyo ni nyingi hiyo. Mm. Ah. Eh, ilingani bure. Ah, ilingani bure, andike chochote hivyo, siku zinasonga. Mi hapa mm, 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 si unaona akili ya mtu shetani hawezi tuma homa eti ipanguze kama raba. Akili ya mtu ipanguze kama raba, shetani hawezi tuma homa ipanguze. Mm, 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 mm. Ni hivyo. Mm. Mm.
Mm. Mi hata huyo mtoto wangu alikuwa hapa Jumapili, nikamwambia mimi mambo ya masomo niliachia wewe na Mungu wako na shetani wako, watu watatu. Shetani akikwambia usiende shule, we usiende. Mungu akikwambia uende shule, we nenda. Lakini nikwambia mimi nitakusapoti na ile chochote unafanya. Ndio nikamwambia sasa, ile siku nilikupata unafuta bangi, leo kitu unaweza niambia tu kama mtoto wangu tu na mimi mama yako nisikie kama ninaridhika, kuniambia ile siku ya kwanza ulifuta bangi ulikuwa wapi na ulikuwa umesimama wapi? Hata usiseme. Ambia si wa, mama za watu wanakufa na maswali kwa kichwa. Afadhali uniambie hata nikikufa kama leo hii nijue mtoto wangu alinipatia jibu la ukweli. Eh, majibu ya shule yanaweza kukushinda lakini haya yenye uko nayo we mwenyewe ulifanya unaweza jua. Akaniambia alianza wakati nilimpeleka Mvindeni ile after corona. Na tunaona ni kitambo. Na ndio kweli niliona nilianza kushindana na yule mtoto mpaka nikamleta kwako ile kipindi. Imagine, sasa mtoto amevuta bangi miaka 5 mpaka anaelekea sita. Ndio nikamuuliza sasa, shida ni nini? Anasema nilikuwa nakunywa pombe alafu nilikuwa mkali kwake. Eti mambo mengi nilikuwa simsikizi. Sasa yeye alikuwa anaenda akinini akijililia huko shuleni, marafiki zake wanamcomfort. Namwambia ukivuta bangi inafuta kila kitu, yani usikii kama unakasirika. Nikamwambia sasa hii nimeacha pombe, nimeacha kelele, na wewe mwenyewe uliomba ruhusa utoke huku uende kwa babako, maana hapo ndio furaha yako iko na ndugu zako na ni wavutaji bangi. Sasa umeingia kwa depot yenyewe, si ndio? Sasa hivi sahii na kule kwenyu utaniambia ni sababu gani inakufanya ufute, maana siko huko. Huko ameniambia pia yeye vile nilikuwa namzuia asitoke hapa aende wapi aende wapi, eti namfungia mahali pamoja, eti kule pia baba yake amemwambia hivyo. Sasa atoki, wanakaanga kule kwa nyumba, wanapoeka, akivuta bangi anasubaa hapo ili akae vile wanataka akae ndani ya nyumba. Ameniambia hata kama ni kuacha aji hivi karibuni, lakini atakuja kuacha juu hiyo situation bado inamtatiza. Ah, ah, hapo ndio tumemalizia, nikamwambia babako kukwambia ukae hapo ni kwa sababu ulikuwa unatoka unaenda kupigana viwanjani, mara umepatikana na watu waisi, mara umepatikana seli. Wewe unaona hizo saraka zako zilikuwa nzuri. Yeye anakuzuia ili upate kitambulisho na anakuzuia na ile unini, ile ukali wa ulimwengu, eh? Ushaona makali ya kutosha saa hii sasa tulia hivyo hivyo, ukienda shule ndio mambo yako usome. Mimi sitaki kujua kama utapita. Masomo si kila kitu, si kila mtu ameumbwa duniani asome. Wewe nenda siku 5 shuleni out of 365 za mwaka, wewe chukua tano uende shuleni, hizo zingine ukitaka kufuta bangi ukae ndani ya nyumba weka. Lakini ujue hii maisha mimi nimekutengenezea, nalipa fees kule. Baba yako ni maskini, nilimuacha nikakutafutia huyu na si rika yangu, ni sababu nilitaka wewe upate maisha, si eti nilizaa niache kukuhudumia. Nimefanya yote yale watu wakiniangalia wananiona mimi mwenda wazimu, ili wewe kiumbe nilipata duniani na babako ndiye alinibrainwash na silaumu, juu wewe ni kiumbe ya Mungu ulizaliwa na nikishughulikiwe. Ndio unaona hata mimi mahangaiko yote haya ni kwa sababu nilikuzaa na hakuna otherwise. Na wewe ile siku utazaa watoto wako uhangaikie kivyovyote, ujue wanakula, wanasoma, wanavaa viatu, na ukiona hivyo Usienda kuzaazaa watoto wenye utakuja kulea. Na ukifuatwa na wasichana kutoka huko TikTok, wapeleke kwa babako, waende huko kijijini wazae watoto walime mashamba ya watu. Ah.